Anfiqu mimma razaqnakum, toweni miongoni mwa vile nilivyokuruzukuni. Kwa nini Allah amesema namna hii? Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu nyinyi Waislamu hajafikiwa na malakul maut kutoa roho yake. Inapokuwa malakul maut ameshafika pale, anaitoa roho ya mtu, anamwambia Mungu, ewe Mola wangu uliyeniumba, laula akhartani, usitoe roho sasa hivi, niache, ila ajalin qarib, mpaka muda ujao, hebu niache mpaka muda ujao. Fa asaddaq, nitatoa sana sadaqa, wa akum minas salihin, na nitakuwa katika watu wema. Sio hivi, niruhusu kidogo tu. Katika hii aya tunapata fundisho kwamba mimi na wewe tunaposikia pahala ambapo pana kheri inafanyika, pana sadaka inatakiwa, pana jambo lolote, usianze kuhoji hao nao bana. Ndugu yangu, utaomba siku roho yako inatoka. Masahaba walipata izza, walipata radhi za Allah waliposikia sadaka, kufanya mema, walisimama, hawakuhoji. Mimi na wewe tumefanya nini? Umeufanyia nini Uislamu? Umeyafanyia nini maisha yako? Ayukum malu warithihi ahabu ilayhi min malihi, enyi masahaba wangu, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, hakuna mtu anayependa mali ya mrithi wake, kila mtu anapenda mali yake. Mali yako ni ile uliyoitoa sadaka katika njia za khairat. Umezisikia, umesaidia khairat, umewasaidia watu na unaendelea kusaidia kwa kiasi unachoweza. Mtume akawaambia, wa malu warithihi, mali za warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoichelewesha. Kuna watu siku ya Kiyama watakuwa chini ya kivuli cha arshi. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, atafufuliwa mtu siku ya Kiyama aliyetoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha ile sadaqa, akaficha sadaqa, hakutangaza, hakuwaambia watu, hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono wake wa kushoto haukujua ma sadaka ambayo tumfiqu yaminuhu, iliyotolewa na mkono wake wa kulia. Sasa yule ambaye alificha sadaka hakujulikana kama aliyekuwa anatoa sadaka, atakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.